Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni shangazi zetu, wanawake ni bibi zetu, wanawake pia ni watoto wetu. Ninapoweza kuzungumzia jinsia ya ke au mwanamke, nazungumzia ndio mlezi wa kwanza wa watoto, ndio mlezi wa watoto, kwa sababu wakina mama wengi ndio watu ambao wanakuwa muda mwingi wanaweza kushinda na watoto. Kwa hiyo wakina mama ni rahisi sana kuweza kumfuatilia mtoto wake au mtoto pindi anapokuwa nyumbani, lakini pindi anapokuwa barabarani, lakini pindi anapokuwa shuleni, japo kwa upande wa shule na barabarani, wakati mwingine mara nyingi majukumu haya ya kuweza kumfuatilia mtoto yanahitaji sana ushirikiano wa baba pamoja na mama, lakini katika jamii zetu za Kiafrika tunasema mara nyingi mama huwa ana play part kubwa sana katika ufuatiliaji wa mtoto. Sasa iwapo mama huyu akawa tayari amejiingiza katika vilevi na yupo karibu na mtoto nyumbani, yupo karibu na mtoto nyumbani, na mtoto anaweza kuwa anaona mama anatumia vilewesho vya aina fulani. Automatically mtoto anapofika katika umri fulani, mtoto ambaye anakuwa anafanya udadisi dadisi, na ubongo wa mtoto huwa unakuwa na mwisho wa kuweza kukua huwa tunasema ni miaka 20 mpaka miaka 22. Sasa kipindi huu ubongo wa mtoto unapokuwa unakuwa, ina maana pale ndio mtoto anakuwa anajifunza vitu mbalimbali. Sasa na huyu mtoto muda mwingi kama tulivyoweza kuzungumza, anakuwa yuko na mama nyumbani, na mama ameshaanza kuweza kutumia vile vilevi automatically, na mtoto atakuwa anaona, na anapokuwa anaona taarifa zinapelekwa katika ubongo. Wakati mwingine anataka kuweza kujua ladha, mama anapotumia mbona anakuwa kama anachangamka changamka, kwani hichi anachokitumia ni kitu gani? Wakati mwingine anaweza tu kwa sababu ya kuweza kuona anataka ajue ni kitu gani. Kwa hiyo wakati huu mtoto anapokuwa anajifunza vitu mbalimbali, na ndo wakati anatumia muda mwingi wa kuweza kufanya tafiti ya vitu mbalimbali. Na mwisho wa siku majibu yanayokuja katika kichwa chake ni kwamba kwa sababu mama anatumia na yeye anaamini. Mtoto huwa mara nyingi anaamini kupitia wazazi, anaamini wazazi wake ni bora kuliko wazazi wengine wote. Mara nyingi watoto ndio huwa wako hivyo. Sasa atakapoona mama anatumia, tuna mama, mbona hichi kitu anatumia hichi, kumbe ni kitu cha kawaida kabisa ambacho natakiwa kuweza kutumia. Kwa hiyo wakati mwingine kwa kuweza kuona wazazi wakiwa wanatumia na mtoto naye anaweza kwanza kuweza kujiingiza katika vilevi mbalimbali. Kwa hiyo ninapoweza kumzungumzia mwanamke iwapo atatumia basi tunasema hata watoto wake wana asilimia kubwa za kuweza kuanza kutumia vilevi vya aina fulani, ambao sasa athari kwa mtoto anapoanza kuweza kutumia akiwa na umri mdogo na ubongo wake ndo unaendelea kuweza kukua, ina maana anakuwa yuko kwenye hatihati ya kuweza kuwa mraibu na kuweza kupata ugonjwa wa akili, kwa sababu inaonyesha watu wengi ambao walianza kutumia vilevi wakiwa na umri mdogo waliweza kupata magonjwa ya akili. Lakini pia mama tunasema Kama anatumia dawa za kulevya, dawa za kulevya ina aina ya kemikali, it depends na dawa gani ya kulevya ambayo alikuwa anatumia, au it depends na kilewesho ambacho alichokuwa anatumia. Lakini dawa zote za kulevya au vilewesho vya aina zote huwa vinaathiri mfumo wa fahamu na kuweza kumsababisha mtu huyu kuweza kubadilika kifikra, kihisia na kitabia. Sasa kama huyu mtu anabadilika kifikra na yeye ndo tunamtegemea awe mlezi, mfuatiliaji wa mtoto, aweze kuangalia huyu mtoto ametoka shule, anatakiwa kuweza kuandaliwa, kuweza kufuatiliwa kama anafanya homework labda, kama labda shule kule kuna homework ambao mwalimu aliwapatia watoto. Mara nyingi mama ndo anakuwa, mara nyingi katika familia zetu mama ndo anakuwa anafuatilia huyu mtoto amefanya homework. Lakini pia tunaweza kuangalia hata performance yake katika masomo. Wakati mwingine kuna baadhi ya vitu mama anaweza akamsaidia mwanaye katika kuweza kuvifanya ili mwanaye kuweza kuzidi kupata uelewa, aidha katika masomo ambayo anakuwa anafundishwa shuleni au aidha katika kitu chochote ambacho moja kwa moja kinahitaji ule utambuzi ambao utasababisha kuweza kumjenga mtoto kuweza kuwa na performance nzuri katika masomo yake. Sasa kama mama ameweza kubadilika, ameweza kuathirika katika mfumo wa fahamu kidogo, wakati mwingine inakuwa ni changamoto, lakini pia hata kama inakuwa inamsababisha huyu mtu kuweza kubadilika kitabia, ina maana sasa mama anaanza kuwa na zile tabia ambazo hazistahili katika jamii. Ina maana na mtoto naye, kama nilivyokuwa nimejaribu kuweza kuwafahamisha, mtoto naye anakuwa anamwiga mama anakuwa anafanya vitu gani, kwa sababu anakuwa anaona yale maisha yao kila siku. Kama nilivyowaambia, mtoto anakuwa anazidi kuweza kujifunza, bongo unavyoweza kukua, na ina maana naye anakuwa anajipa nafasi ya kuweza kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa kipindi hichi cha utoto mpaka kuweza kufika miaka 20 mpaka 22 ndio maandalizi ya mtu, kwa sababu bongo unakuwa tunamuandaa kuwa mtu wa namna gani. Sasa iwapo kama mama ameshaanza kuwa na zile tabia ambazo hazistahili katika jamii, ina maana automatically na mtoto anaweza kukopi zile tabia ambazo hazistahili katika jamii. Kwa hiyo mama atakuwa ameathirika, lakini na mtoto pia atakuwa imemwathiri kisaikolojia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wakati mwingine tunasema malezi yanachangia sana saikolojia ya mtoto. Sasa tunaona athari zake. Kumbe mama iwapo atajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, uwezo wa kuweza kufanya vitu vilivyokuwa sahihi unakuwa ni mdogo, lakini pia kupitia kuweza kuwa na zile tabia ambazo hazistahili katika jamii inaweza kumsababisha na mtoto naye akawa hivi. Narudia tena, wamama ndo walezi wetu, wamama ndo wanaoshika mimba. Wamama ndo wanashika mimba. Sasa iwapo mama atakuwa ni mjamzito alafu atakuwa ni mtawaliwa wa dawa za kulevya, tunaona hizi dawa za kulevya zina uwezo wa kuweza kupenya katika mfuko wa uzazi ambao unaitwa placenta. Kwa wakati ambao mama anatumia na mtoto aliyekuwa tumboni naye anatumia dawa za kulevya. Sasa basi, mama iwapo atatumia dawa za kulevya, tuna hatihati ya mtoto kuweza kuwa anazaliwa akiwa na arosto. Mtoto unakuta anapiga makelele, mtoto unakuta anapiga miayo mingi, mtoto anakuwa analia sana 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 sana, kwa sababu anakuwa ametenganishwa na mama na yeye ameshazoea kuweza kutumia dawa za kulevya. Lakini mtoto anaweza akarithi vinasaba vya uraibu. Tukawa sasa tumetengeneza mfumo wa future ya mtoto kwa baadaye kuweza kujiingiza na yeye katika vilevi na kuweza kuwa mtawaliwa wa vilevi. Kwa hiyo tunaona wakati mwingine huwa tuna kama sasa hivi wakina mama wana vikundi mbalimbali za ujasiriamali. Sasa hivi kila sehemu utakayoenda unakuta wakina mama wameweza kujiunga pamoja na kuweza kuunda vile vikundi vyao vya ujasiriamali ambao vinawasaidia kuweza kupata fedha ndogo ndogo, wakaweza kuweza kubadilika katika maisha. Leo tunaona kuna wajasiriamali wakubwa ambao walianza huku huku kidogo kidogo. Sasa iwapo unakuwa mjasiriamali afu unatumia dawa za kulevya na umeshakuwa mraibu wa dawa za kulevya, yani umetawaliwa na hivi vilevi, na siku zote unapoingia katika kutawaliwa, it means matumizi yanakuwa mbele kuliko kitu kingine chochote, na matumizi yanapokuwa mbele, mara nyingi kiasi cha fedha kinachotumika katika maisha yako, it means kiasi kikubwa kitakuwa ni katika hivyo vilevi, kiasi kidogo kitaenda katika matumizi mengine. Na katika mfumo wa biashara, matumizi ya fedha yanapokuwa makubwa kuliko mapato, ina maana biashara hiyo ni lazima itaanguka. Kwa hiyo wewe kama ni mama mjasiriamali, umekuwa unatumia vilevi mbalimbali, ni sawa na kuweza kujitengenezea anguko lako wewe mwenyewe, ni kwa sababu hata katika hivyo vikundi vidogo vidogo vya ujasiriamali hautoweza kuweza kumudu. Lakini pia kina mama wengine huenda kuchukua mikopo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuanzisha hizo biashara ndogo ndogo. Wakati mwingine kama umeanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya vilevi na matumizi yakawa makubwa kuliko mapato, ina maana utashindwa kuweza kulipa madeni au hiyo mikopo ambayo unakuwa umekopa, na mwisho wa siku maisha yako yatakuwa yanazidi kuweza kudidimia, na kama una familia, una watoto, na watoto nao watashindwa kuweza kupata mahitaji ya msingi ambao labda kidogo kidogo walikuwa wanayapata kwa baba na kidogo kidogo walikuwa wanayapata kwa mama. Ina maana kuna sehemu watoto wataanza kuweza kuyumba, kwa labda inaweza ikasababisha watoto kuweza kuzagaa zagaa mitaani na kujikuta sasa tunaanza kuweza kutengeneza watoto wanaoishi katika mazingira magumu, watoto ambao wanakuwa wanazagaa zagaa mitaani. Lakini wakati mwingine tunakuwa tunatengeneza mfumo wa watoto wasiokuwa na elimu yoyote, kwa sababu wameshindwa kuweza kupewa malezi bora, lakini wameshindwa kuweza kuhudumiwa na familia zao. Kwa hiyo tunaona kumbe mama anapojiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya au vilevi, yanaweza kuleta athari kubwa, na hasa kwa mama mwenyewe kiakili, lakini na kitabia, lakini pia kwa watoto au kwa wale familia, kwa familia yake kiufupi, ambao moja kwa moja walikuwa wanamtegemea mama kwa ushauri, wanamtegemea mama kwa kuweza kutoa malezi yaliyokuwa bora, lakini wanamtegemea mama katika kila kitu. Wewe mwanamke leo unaniangalia, iwapo umeanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya na umekuwa mtawaliwa wa dawa za kulevya, ipo nyumba ya upataji nafuu ambayo tunasema ni Dapo Recovery House. Tunatoa huduma za utengemao kwa wanawake wote kuweza kutengemaa na kuweza kuwa mama mabora, kuweza kuwa wanachama wazalishaji katika jamii, kuweza kuwa wajasiriamali bora, kuweza kuwa mwanamke anayetazamika vyema katika jamii. Tupo Kibada, Kigamboni, block 15. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673204332.